Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Ateta Dylan. Hey, ladies and gentlemen. Kama kawaida siko peke yangu, niko na Manon. Mtangazaji bora kabisa niko naye. Bwana Manon, kwema?
Oi, ebana kama kawa inakuwaje mzee baba?
Fresh. Bwana Ommy Dimpoz, pose kopose. Hivi ni mtu safi au niseme ni mtu ambaye anaweza kucheza na hisia za kila mtu, kwa sababu tunaona urafiki wake na Diamond, urafiki na Harmonize, urafiki na Alikiba. Hivi una neno gani la kusema kamanda?
Bana, Ommy Dimpoz mwanzoni alikuwa wapatana na Diamond by the way. Wameanza kupatana mwaka jana kama sikosei.
Yes. Mwaka jana yes, niko.
Na speaking about kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hata Alikiba pia yeye alishawahi kuzungumza akasema ya kwamba mtu fulani akiwa adui yangu mimi na wewe ni rafiki yangu, haimaanishi wewe pia uwe na uadui naye.
Kweli.
Nadhani hii ni moja kati ya kauli kubwa sana ambazo alishawahi kuzungumza Alikiba, na ni kauli ya maana sana kwa sababu watu wengi wanategemea kwamba mtu fulani akiwa adui wa mtu fulani afu mshikaji wangu nini na yeye sitaki apatane naye, jambo ambalo sio kweli. So hiyo ilimpa uhuru zaidi Ommy Dimpoz, na that's why wapo karibu na Diamond na inakuwa sawa, ni kitu cha kawaida pia.
Tumeona ukaribu wa Diamond umekuwa mkubwa funi kisiri au kificho, tofauti na akiwa na Alikiba. Yaani mimi nataka nifahamu na Watanzania wengi ambao wanakutazama na wanakusikiliza kupitia Matukio Online TV, nini ana kiwini Ommy Dimpoz kwa wasanii? Bro, wasanii wengi ni wanafiki nafiki. Sasa kwa nini anaweza kumaintain akiwa na Diamond? Sidhani kama akiwa na Diamond amgusi mambo ya Harmonize. Sisi au unaongea uongo?
No, inategemea kwamba mgusie wao wanazungumza pia, wanaongea kuhusu Harmonize, bwana mdisi hivi na 1 2 3.
Harmonize, DC hivi hivi, moja tatu, maana akiwa na Alikiba, utani utani amgusi bwana wewe chibu vipi kwani anafa? Yaani ni mtu ambaye kwanza ni kuriski urafiki, kwa sababu nikiwa na wewe labda unipangie mambo yako, mwanangu, bwana Manona Tete, mimi bwana wiki ijayo nataka nifanye 1 2 3 4 5 6. Kutoka hapo unakuwa na mwanangu adui yangu. Sidhani yani ni kitu ambacho ni kigumu kufanyika. Je, nini anakiwini Ommy Dimpoz kwa wasanii?
Nadhani Ommy ni moja kati ya wasanii ambao ni wacheshi, lakini pia nje na hivyo Ommy Dimpoz ni
Hata Marioo pia ana bang.
mshikaji wake kinoma na
Marioo ana base kwa Diamond, ana base kwa Alikiba, Ni wasanii wawili, Ommy Dimpoz na Harmonize na Marioo ndo anaanza kumaintain kwenye game ya industry ya wasanii watatu.
yeah.
Ni ngumu kwa sababu tunaona hizi timu ni tatizo. Unashauri kitu gani?
Kikubwa hapo ambacho nachokishauri pia sometimes, yani adui wa mtu asio adui yako pia na wewe, yani kwamba usilazimishe kwamba mtu fulani kwa kupatana naye basi na mshikaji wako naye pia asipatane naye. Wanaweza wakapatana naye wakawa wanapiga, lakini wakifika kule wanapiga story ambazo hazikuhusu wewe, wanapiga story zingine tofauti kabisa.
Ommy Dimpoz ni mshabiki wa Simba Sports Club. Alikiba mshabiki wa Simba. Da Young African ni Diamond Platnumz na Harmonize.
Yeah.
Yaani nataka ni join kwa sababu ukiangalia hata kwenye tukio la Harmonize pale Mlimani City, mtu wa kwanza kualikwa Ommy Dimpoz. Alikiba akiwa na jambo lake, mtu wa kwanza kumwalika ni Ommy Dimpoz. Hata kwa Diamond pia. Yaani ni kitu kizuri kwa.
Anajitoa sana pia. Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kusupport vitu vya washikaji, hasa wale washikaji ambao wako nao karibu. Nadhani hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo vishamtengenezea kitu kwa hawa watu. That's why wao wenyewe wanakuwa wako so proud kumpa kipaumbele katika mambo yao ambayo wanakuwa wanayafanya, na ndio maana unamuona kwenye kila event. Angekuwa ni mzito pengine ingekuwa ina changamoto kwake, yani mtu sasa muita huyu unamuita ili iweje, hata kama nikimuita hatakuja, so inabakia hivyo yeah.
Hivyo. Yes, naweza nikamuita na hatokuja. Haya, anaweza nikamuita hatokuja. Mimi naitwa Teta Dylan, niko na Manon. Barayo. Ni watu wachache ambao wanaweza kumaintain ile status ya Ommy Dimpoz, kuwa na Harmonize, kuwa na Alikiba, ni kucheza na wote, yani ni kitu kikubwa.
Kucheza na wote yani.
Asante na pia endelea kutazama Matukio.